Ya ndoa, iachilie nyota yangu, nyota ya mali, nyota ya mali, kumiliki mali. Lazima nimiliki mali, lazima nimiliki fedha kwa jina la Yesu. Lazima nimiliki fedha, nimiliki ardhi, namiliki, namiliki, namiliki kwa jina la Yesu. Mikono yangu inamiliki. Aya, sema nanawa damu ya Yesu. Sema nanawa damu ya Yesu, nawa damu ya Yesu. Nanawa damu ya Yesu. Nanawa damu ya Yesu. Mikosi kwenye mikono yangu iondoke kwa jina la Yesu. Laana kwenye mikono yangu iondoke kwa jina la Yesu. Roho ya uharibifu kwenye mikono yangu iondoke kwa jina la Yesu. Mikono yangu iwe kama ya Yusufu, kila ambalo lilifanya lilifanikiwa. Alipoenda shambani akafanikiwa, kwenye biashara akafanikiwa. Mikono yangu naifungua kwa jina la Yesu. Kamba kwenye mikono yangu katika pingu kwenye mikono yangu katika kwa jina la Yesu. Mikono yangu inamiliki, inamiliki fedha, inamiliki fedha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neno lako linasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atanizukia mimi, bali Bwana atanizukia mimi, bali Bwana atanizukia mimi. Nami ninaondoka, ninaangaza sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Utukufu wa Bwana unaonekana juu yangu, na mataifa wanaijilia nuru yangu, na wafalme wanaujia mwanga wa kuzuka kwangu. Nainua macho yangu natazama pande zote, wote wamekusanyana, wananijia mimi. Wana wangu wanakuja kutoka mbali, na binti zangu wamebebwa nyongani. Ndipo nitakapoona na kutiwa nuru, moyo wangu utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kunijia, utajiri wa mataifa utaniwasilia. Wingi wa bahari utageuzwa kunijia, wingi wa bahari ugeuzwe kunijia, utajiri wa mataifa uniwasilie. Wingi wa ngamia unifunike, ngamia vijana wa Midiani na Efa wote waje kutoka Sheba, walete dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana. Makundi yote ya Kedari yakusanyike kwangu, kondoo waume wa Nebayothi wanitumikie. Watapanda juu juu ya madhabahu yangu kwa kibali, nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Napiga hatua, hatua za kimaisha, napiga hatua, hatua za kimaisha. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye miguu yangu, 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 katika jina la Yesu. Miguu yangu funguka sasa, nguvu za giza, achia miguu yangu, achia miguu yangu. Waliponichorea mstari kwamba sitavuka, nafuta huo mstari, nafuta huo mstari, navuka, navuka, napiga hatua, navuka kiuchumi, navuka kihuduma, navuka kiuchumi, navuka kihuduma, navuka kimaisha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Najenga, najenga.
kwa jina la Yesu. Namiliki nyumba, namiliki viwanja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila nguvu inayozuia nisimiliki, toka. Haya, nasikia ndani yangu kupigana, pigana, pigana na nguvu inayozuia usimiliki, pigana nguvu inayozuia usimiliki ndoa yako, nguvu inayomiliki usimiliki nyumba, usimiliki mali, kwa jina la Yesu. Shetani achia, achia kilicho changu, achia mali zangu, achia nyumba, achia fedha, achia utajiri, achia ndoa. Kila ulichoiba ameweza mali atazitapika. Tapika shetani, wewe ni mwizi, tapika shetani. Umeiba ndoa ya huyu mama, tapika. Achia, achia ndoa yake, achia, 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 achia shetani, achia mke wa huyu kaka, achia mke wake, umembana, mwachie, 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 mwachie. Walioiba mke wako mwachie, walioiba mume wako mwachie, popote pale alipo katika ulimwengu wa roho, mwite, mwite, sema njoo, sema nakuita, popote alipo katika ulimwengu wa roho, na mwite huyo mwanaume arudi, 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 arudi. Natembeza radi, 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 radi. Wachawi achia, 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 achia mume wa huyu dada, achia, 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 achia. Fire, fire kwa jina la Yesu. Naleta mtikisiko, naleta mtikisiko. Shetani achia kila ulichoiba, kila ulichoiba, achia, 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 achia mume, achia mke, achia mke, achia, achia, achia baraka ya ndoa ya huyu kaka kwa jina la Yesu. Achia baraka ya ndoa ya huyu dada, fire kwa jina la Yesu. Nyota ya ndoa ikurudie, nyota ya kazi ikurudie, kibali cha utumishi kikurudie. Riko lorosika rapo koya kanda rabasaka kanda rabasiki roko koya saka oya na rabasaka. Kile kilicho changu ninakidai katika ulimwengu wa roho, kaskazini, kusini, kaskazini iachie, kusini iachie, mashariki iachie, magharibi iachie, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baraka yangu irudi, baraka yangu irudi, kibali kirudi, kibali kirudi, kibali kirudi, kwa jina la Yesu, kibali kirudi. Karabasaka, kandarabasaka, nyota ya mamlaka, nyota ya mamlaka irudi, mamlaka yako ikurudie kama mume, ikurudie kama mke, usikilizwe kama mke. Nyota ya kibali, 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 nyota ya mamlaka ikurudie. Roho saka, shetani achia vitu vyetu ulivyoiba. Umeiba shetani, tumekuona umeiba, umeiba. Achia sasa, achia, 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 achia familia zetu, achia watoto wetu, achia binti zetu, achia shetani, achia, achia nyumba zetu, achia shetani, achia kwa jina la Yesu. Wachawi, wakuu wa giza, walioiba na wapiga leo, na piga, piga adui zako, piga adui zako, piga adui zako, piga wachawi, piga wakuu wa giza, piga wachawi, na piga wachawi, na piga wachawi, na wapiga wachawi kwa radi ya Roho Mtakatifu, kwa radi ya Roho Mtakatifu, radi ya Roho Mtakatifu, radi ya Roho Mtakatifu, radi ya Roho Mtakatifu. Rika sataya, rika sataya, mantoya likokorosika likapoto yete saka. Nakataa umasikini, nakataa umasikini, roho ya umasikini ninaikataa, roho ya umasikini iniachie sasa, roho ikuachie. Nakataa umasikini. Mimi sio maskini, mimi ni tajiri. Mimi sio maskini, mimi ni tajiri kwa jina la Yesu. Rikakosa. 6 mchana usiku. Aha. Sasa Umefunga mchana alafu kabla kuomba usiku. Hapana, hiyo haiko vizuri. Kwa sababu mfungo wako umekuwa mchana, maana yake inabidi ufanye yale maombi wakati ule wa mfungo. Ukishafungua maana yake umemaliza ratiba yako ya maombi. Na ndio maana nimetolea mfano mimi ninavyofanyaga. Muda mwingine ratiba yangu inakuwa inanibana sana. Tujifunze mbinu za imani. Wakati mwingine ratiba inabana, omba kazini. Mimi naweza nikawa nafanya kazi, kuna kipindi fulani nilikuwa nafanya stationery, nipo na kompyuta, anaweza kama kuja mteja, mimi naomba, najua kama naomba, ila mdomo wangu tu ra shete porisata, naomba. Lakini ile kusema nipate muda wa kutulia hivi nimekosa. Kwa vizuri jilazimisha upate muda, ikishindikana fanya maombi. Fanya maombi. Au fanya maombi kuna na shughuli zako. Na uzuri wa kuomba kuna nena kwa lugha, faida kuna kuomba kuna nena kwa lugha. Unaweza kuwa unanena kwa lugha kunafanya shughuli zako. Unaosha vyombo unanena. Unafua nguo unanena. Ndio faida ya kuomba kuna nena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Si mnajua kwa unanena kwa lugha, Biblia inasema akili hazina matunda, lakini
Haujaruhusu shetani anivuruge, haujaruhusu machozi yangu yaone na shetani, haujaruhusu
akili hazina matunda, lakini roho yako inaongea na Mungu maneno ya siri. Maana yake roho wa Mungu anaongea na Mungu maneno ambayo kuyaeleza huwezi. Kwa hiyo unapata nafasi ya kuomba, unanena kwa lugha muda mrefu. Yeah. Au katika wiki unaangalia siku gani nakuwa niko free. Nasema basi siku ndo iwe siku ya kufunga. Na mambo ya kufunga jamani ni mazuri sana. Haleluya. Yanautisha mwili. Amen. Kuna pointi moja nitaka niiseme nimeisahau, Roho Mtakatifu anisaidie niikumbuke. Ndio.
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina. Umefanya hili, umefanya lile.
Sawa. Ukitoka hapo ukila ukala ukamaliza. Usiku ili ufunge kuanzia ile saa 8 au saa 9 sasa.
Umefanya hili,
Ili upate muda usiku ambao wewe unajua, basi uhakikishe katika usiku lazima unaomba.
Yeah. Hiyo pia ndio njia nzuri. Hasa hapo tunaelezea ile aina mbalimbali za mfungo. Unajua sisi tumekariri kufunga lazima uanze saa 12, lakini unaweza kuanza kufunga saa 6. Au kuna wakati fulani mimi niliwahi kufunga nikaanzia saa 12 jioni. Yaani maana yake nimeamka nimekula asubuhi, nimekula mchana, lakini jioni sikula. Nikaja kula kesho kutwa yake. Yaani maana yake sikula usiku. Siku inayofuata sikula masaa 24. Siku inayofuata nikaja kula saa 12 jioni. Maana yake nimefunga hapo siku mbili. Lakini nilianzia saa ngapi? Saa 12 jioni. Kwa hiyo sio lazima uanze saa 12. Kwa vyovyote vile, ila angalia muda ambao ratiba yako inakuwa iko vizuri. Au kuna wale ambao